Tunamwamini Mungu katika Roho Mtakatifu sio kwa kawaida. Tunamwamini Roho Mtakatifu anatenda na kufanya. Tunaamini Roho Mtakatifu ana majibu yako. Tunaamini Roho Mtakatifu atakutendea wewe. Tunaamini mimi sina cha kufanyia, ila Roho Mtakatifu niliye naye atakufanyia. Ninaamini kuwa Mungu ninayetembea naye kupitia Roho Mtakatifu, yeye ataondoa tatizo ulionalo. Sasa tusipoamini pamoja, tukabebana pamoja, tukaja tukaacha habari ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kwetu, tumeumia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wengi wamekataa Roho Mtakatifu, wanaogopa mambo yao kuwa wazi. Wengi wamekataa Roho Mtakatifu, wanaogopa mambo yao kuwa wazi. Wanaogopa kuumbuka. Wana mambo mengi. Wana mambo? Wana mambo? Wana mambo? Kama wale wa kwetu wajinga wajinga ambao bado hawajaamua kwenda na Roho Mtakatifu na Mungu, wana mtindo mmoja, anasema sasa haina shida, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, tulia kidogo hapa, sawa? Alafu wakija kunikorofisha, anasema wewe Mwanginda, wewe ni Mwanginda, kaa hapa ni Mwanginda. Wakija kunikorofisha nitakuja kuchukua, saizi niache, naenda kwa Yesu. Naongelea habari ya Roho Mtakatifu, twende pamoja. Kama ni kwetu kule nilikoa, naongelea habari ya misoka hapo. Mtu analisoka lake anasema nitakuja nikuchukue wakinikorofisha. Imekuweje huyu yuko ndani kanisani ni mwanga, ni mshirikina, kumbe aliweka wakimkorofisha anakwenda kuripoti. Ewa, ukishakuwa na Roho Mtakatifu akisimami chochote, sawa? Vinaoza vyenyewe, vinakufa vyenyewe, vinafumuka vyenyewe, wala hutaogopa ogopa kwamba shangazi wanasema mchawi sana, alimuua na baba, na wewe kaanza kumuogopa. Huyo ukienda kijini ndio mdai mpaka nauli akupe ya kurudia mjini. Umeenda kuondoka kwenda mjini wiki ijayo, nataka nauli kutoka kwako. Mbona unasema lazima unipe? Unampa na kazi. Mungu atusaidie.